Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
HAS_BILLION.
Mambo vipi brother?
Safi kwema.
Kwema, unaitwa nani na wewe ni mfanyabiashara hapa?
Mimi ni mfanyabiashara na duka langu linateketea na naitwa Christopher Ule.
Majina yako? Unajihusisha na biashara gani ndani?
Humo nilikuwa biashara mifuko.
Na eneo lako limeteketea.
Lote limeungua.
Wakati moto unatokea, mlikuwa tayari mmeshafunga kwa mujibu wa mashuhuda.
Milango ishafungwa saa 1 humo, mimi nimetoka mondani saa 1, milango ishafungwa. Nafika nyumbani buza kufika tu napigiwa simu soko inaungua. Sasa nikajiuliza soko limeungua muda gani? Unafika huku fazi nakuja kuzima moto, walinzi walikuwa ndani wamegoma kufungua milango. Ikabidi sasa mpaka wakati kufuli. Uone kama hapa ni hujuma, tangia mama watumbue humu ndani. Ndio tatizo limaliza. Soko hajawahi kuungua hata siku moja. Aliwatumbua tu ndo kosa. Leo anawatunguzia yani
Sasa pengine wito wako nini ambacho sasa hivi unatazama mbashara kabisa, nini ambacho unaweza ukazungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hapa? Pole sana.
Mimi mama mwenyewe anaona kinachoendelea hapa. Ndio kama hivi biashara zetu zinaungua, wengine wako majumbani kwao hawajui hata kinachoendelea. Sisi ambao tumefika tumejionea hali halisi. Yaani hizi ni hujuma za hali ya juu. Yaani tangia uliposimamishwa humu ndani ndio kosa lilipoanza. Tunaona kabisa watu wanakamatwa humu ndani mara hivi mara hivi. Yaani kila siku tunaona mambo yeleweke. Leo wameamua kulichoma kabisa soko lenyewe. Maana hili limechomwa sio bure. Tunatoka humu ndani saa 1. Huu moto hamna. Tunafika nyumbani moto unawaka kweli jamani. Hii haki.
Pole sana brother, pole sana. Mtazamaji, ni hisia hizo za wafanyabiashara ambao miongoni mwao wameathirika na tukio hili la moto katika soko hili la Kariakoo. Kama ambavyo umemsikia amekwisha funga eneo lake, amefika huko, lakini ni ajali. Juhudi bado zinaendelea tayari hapo kama ambavyo unaona jeshi hili la zimamoto na uokoaji wakiwasha mitambo yao kuhakikisha wanaendelea kuzima. Nikwambie tu kutokana na kasi ya moto huu inahitajika uwezekano mkubwa wa kuongeza vifaa hivi, na hivyo ndivyo ambavyo wanafanya jeshi la zimamoto na uokoaji kwa kuongeza idadi ya magari ya katika eneo hili, na tukio hili likiongozwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla, ambaye yeye ndiye anasimamia zoezi zima hili la uzimaji wa moto. Kama ambavyo unatazama hapo tayari pressure imeongezwa na zoezi hili la kuzima moto. Tayari vifaa vimekwisha ongezwa, kama ambavyo unaona mtazamaji. Nikwambie tu kama ndo kwanza unajiunga nasi, nikwambie tu hapa tupo katika la Kariakoo na juhudi za kuzima moto zikiwa zinaendelea kutoka kwa jeshi la zimamoto na uokoaji hapa Dar es Salaam, na zoezi hili likiongozwa vizuri na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla, ambaye yeye amesimamia kuhakikisha linafanyika kwa ufanisi. Jeshi la zimamoto na uokoaji lipo kazini kama ambavyo unaona jeshi la zimamoto na uokoaji lipo kazini likizima haya. Ni hivyo ambavyo naweza kukuambia kwa sasa, ikiwa bado tuko hapa tumepiga kambi kukupa taarifa zote. Bado kwa pembeni ambayo maduka yako pembeni hapa, wananchi wakiendelea kutoa baadhi ya vifaa ama baadhi ya bidhaa zao kuhakikisha wanakwepa ama kama si kuondoa ili kukwepa adha hii. Lakini kwa sasa jukumu lililopo mbele yako unalolitazama ni moto na uokoaji likiendelea na utaratibu wa kuzima moto huu usiendelee basi kuathiri zaidi katika eneo hili.
Mtazamaji, mbele yako unacho kiona kwa maana kwenye luninga yako ni kwamba zoezi linaendelea kwa ufanisi kabisa kutoka jeshi la zimamoto na uokoaji, na askari wa jeshi hilo wako hapa kuhakikisha wanadhibiti moto huu kama ambavyo unaona, naweza kukuambia hivyo. Na kumbuka pia unaweza kuyafuatilia matangazo haya kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa YouTube tukiwa mubashara kupitia TBC Online, na kama ambavyo unaona askari wa jeshi la zimamoto na uokoaji, jitihada zikiwa zinaendelea kuzima moto huu. Moto ulikuwa mkubwa, na kama ambavyo unaona nguvu kubwa inatumika kwa sababu ya athari ambazo pengine zingetokana na moto huu. Kwa hiyo nguvu kubwa pia inatumika kuhakikisha moto huu unazimwa ili basi athari zaidi zisiendelee kutokea. Na hisia mbalimbali za wafanyabiashara umezisikia hapo mapema kwamba moto huu ukiwa unaanza kuwa wamekwisha ondoka katika eneo hili na wamekwisha funga eneo lao la biashara, wamefika majumbani, wengine wapo njiani, ndio taarifa zinapatikana. Kwa hiyo tunaamini hivyo kwamba ndani hakukuwa na mtu yeyote ambaye alikuwepo wakati tukio hili linatokea. Kwa hiyo athari iliyopo mpaka sasa ni ya vitu ama ni ya malighafi ambazo zinauzwa katika soko hili, lakini wananchi wote walikuwa wamekwisha funga biashara. Kwa hiyo sasa jeshi la zimamoto na uokoaji linafanya kazi moja ya kuhakikisha moto huu unaondoka ama moto huu unakwisha, ili basi mazoezi ama zoezi lingine liweze kufuata. Kumbuka tu ni kwamba kwa sasa tayari jeshi la zimamoto limeongeza idadi ya magari kwa sasa hapa na kuhakikisha moto huu. TBC1, mimi ni Abdallah Nyanzi, tunakuletea tukio hili mbashara kutoka hapa katika soko kuu la Kariakoo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.